Alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, fa ya ikhwatul mu'minuna. Naam.
Upo na kijana wako leo.
Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, kwa uwezo wake wa kutukutanisha katika hadhara hii, yani tukufu, yani hadhara maana yake zawia ya Sheikh Sharif Al-Daus Firdaus, ambaye si mimi wa kuja humu, wallahi la ilaha illa, wala si mtu kusema kitu mbele ya Sheikh Sharifu Firdaus ambaye Mwenyezi Mungu amemteua, na Mwenyezi Mungu anawateua watu wake mwenyewe katika ardhi wapo. Sasa mimi si kitu ambacho cha kuweza kupata nafasi hii isipokuwa uwezo wa Allah na mapenzi yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwakala wa Mtume Muhammad Sayyidina Abdul Qadir. Naam, hoja yako ilikuwa ni
Mzee mmoja kati ya walezi wa Sheikh Sharif Firdaus, labda unaweza ukazungumza na wafuatiliaji wa sasa hivi. Firdaus kijana wako aliyepita katika mikono wako kama wazee wake, una kipi cha kuzungumzia na dua ambazo anazifanya?
kwanza, Sheikh Sharifu haya mambo anayofanya si uwezo wake, amemteua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata ukisikia mtume yoyote ameteuliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ana watu wengi katika ardhi, lakini ameshamchagua mwenyewe aje kuongoza umma kiasi cha sehemu yake, aje kuyatekeleza mambo kuondoa shida za watu. Shida za watu haziondelewi peke yake mimi na wewe, zina watu wake. Nirudi kidogo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja sio bahari yangu kubwa sana hiyo, kumtafuta Sayyidina Abdul Qadir Quddasahu sirrahu.
Qaddasallahu Allahu akbar.
Kabla hatujaenda mbali, Sayyidina Abdul Qadir ni kijana ambaye amezaliwa katika kijiji cha Jailani katika nchi ya Baghdadia al-Iraqia. Yeye huyu tangu alipoanza kuzaliwa alizaliwa na makarama. Sasa nipe fursa kidogo nianze huko afu tuje katika Firdaus ikoje. Mnurusu
Nikuruhusu
katika nchi ya Baghdadi, asili yake ni Waislamu, walikuwa wanafunga Ramadhani. Siku hiyo kulikuwa na kiza kikubwa cha kiza cha mwandamo wa mwezi 29 Shabana kwenda Ramadhani. Sasa watu wa mji ule wote kwa bahati mbaya wakaghumiwa mwezi haujaonekana, na ndio siku aliyozaliwa bwana mkubwa Sayyidina Abdul Qadir. Kwanza nataka nitoke huko, unaelewa? Watu wakasema mama wa mama yule akiwa yule mama yake Sayyidina Abdul Qadir akiitwa Mama Faisal, Mama Faisal alianza kuzaa mtoto anaitwa Faisal. Nadhani kumbukumbu yangu inaniruhusu niseme hivyo. Baadaye alhamdulillah, wakamwendea watu wakamuuliza, mama, umepata kijana, kijana huyu umemzaa kipindi gani? Nimemzaa mimi kijana huyu kipindi cha alfajiri kuamkia siku ya Jumatano, wakati namzaa adhana inapigwa, na Mungu ananishuhudia hajanyonya ziwa langu mpaka muda huu, mchana mzima unambembeleza halitaki. Kuthibitisha watu wa pale Jailani au watu wakathibitisha kama huyu kijana hanyonyi ziwa la maji, maana yake mwezi umeandama. Na sisi tumo ndani ya somo sasa hivi. Watu wakashinda mpaka kuzama jua wakala. Na haya amesema mwenyewe Sayyidina Abdul Qadir, waulida radhiyallahu anhu, waulida radhiyallahu anhu fi Jilana lailata al-ula min Ramadhana fi sanati 470 min al-hijrati an-nabawiyya wa alayhi hullatu min al-karamati istaghraba minha rijalullah. Sasa tukapoteza muda. Amezaliwa bwana Mtume Sayyidina Abdul Qadir katika kijiji cha Jailani ndani ya mwezi wa Ramadhani fi 470 min al-hijrati nabii, mwaka wa 470 tangu bwana mtume kutoka Maka kwenda Madina. Na inasemekana bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu Abdul Qadir ni ukoo wao unakutana ni mmoja, bali Qurashia huyu. Muda uruhusu. Sasa tunaporudi, wale watu kama wale walianza kutabiri kabla hawajawa vijana rasmi, walikuwa ni watoto wadogo wachanga wamezaliwa hapo.
Alafu ikatokea tena kisa kingine kwa Sheikh Sayyidina Abdul Qadir, yeye huyo kulikuwa tumefikia mahala maji ya Baghdadi yanapanda katika ardhi ya Baghdadi, mtoto wa miezi 6 7. Watu wakamwambia tizama kijana, akaonyesha maji, akaonyesha mkono huu, akamwambia Mwenyezi Mungu, walau anna qur'ana suyirat bihi jibalu au qutiat bil ardi au kullima billah balillahi al-amru jamia, na kwamba Mungu yarudisha hayo maji huko. Maji yakaondoka, wakati mashehe wengine walishindwa. Hiyo ni sehemu ya karama hizo. Bado dua hiyo, hiyo ni karama. Baadaye ikatoka nini sasa? Kuja katika mambo haya tunayozungumza Sayyidina Abdul Qadir sasa. Sayyidina Abdul Qadir yeye ni kijana mdogo sana, lakini yatizame haya katika kusoma kwake mashehe zake zaidi ya mashehe yake 142 aliyosoma Sayyidina Abdul Qadir. Walikufa farasi 11 katika kijiji siku moja, kijiji kinaitwa Rabites. Kwa bahati nzuri Sayyidina Abdul Qadir wakamwita watu, farasi wote wamekufa, tena vijana tu wadogo. Wenyewe hiyo ndio kale pamoja na karama wala ni dua, tuombee hawa warudi. Sayyidina Abdul Qadir anasema kinachokufa hakirudi. Akaambia inawezekana hawa wamelala, tuamshie. Wakatafuta mbinu wale watoto. Sayyidina Abdul Qadir kipengele kinatoka mbali, wa yuhyi al-mauta biidhnillah wa ubrihu alaykum biidhnillah. Basi akamwambia Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mwenye kuwezesha, wa yuhyi al-mauta biidhnillah, wa yuhyi al-mauta biidhnillah. Wale wakainuka wale ngamia, wale farasi wote wakamwambia Sayyidina Abdul Qadir, umetuamsha, unasemaje?
Qaddasallahu
Hawa watoto walikuwa wanalia, wameleta kuja kuchunga, wamekufa, sisi kwaje? Akamwambia basi sisi ni ngamia tuko hai. Wanaongea na Sayyidina Abdul Qadir, si maneno ya kupokea ya udarueshi haya, maneno sahihi. Sasa leo tumalize, maana muda na mtu namkimbilia. Kituo chetu hiki Sheikh Sharif ni sahihi,
Sasa kuna wale ambao wanaongea kwamba si dua za uongo, si dua hivi. Sheikh, una kipi cha kuzungumza?
hakuna dua ya uongo. Ila yeye amesema neno yeye ndio muongo, nathubutu kusema hivyo. Dua zote zinazosomwa hapa katika zawia hii zinazotambua leo zimesomwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye aliyesomesha zile dua. Nianze na dua tano, utanikubalia afu nende zangu. Kwanza Mwenyezi Mungu hakuna aliyejua Qur'an. Qur'an ni mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Aliposema bismillahir rahmanir rahim, anatufundisha Mwenyezi Mungu, Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Haya walisema watu wa pangoni wale nani wale ashabul kahf, lakini Mungu ndiye aliyowatuma wakawataja, niombeni, ombeni dua hii.
Ashabul
Mungu anawaambia wale, ombeni dua hii kisha mtaona jawabu. Maneno nani? Mungu anawaambia watu wa Al-Kahfi wasome watu. Yana Mungu anawaambia watu wa Al-Kahfi, atakuja mtu awaambie, kwani wale walikuwa mitume. Watu wanakwenda kwa ruhu ya Tel Abibi, watu wana karama, wana utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa kutoka kumaliza kipengele hiki, yasikilize tena maneno ya Mwenyezi Mungu.
Jalla jalalu Maulana.
Amesemaje? Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Mawalii ni watu watukufu, wameshika kamba Mwenyezi Mungu, wanaabudu, wanaswali, wanafunga. Sasa mtu ambaye yoyote hafanyi jambo hilo, ni lazima roho yake na wasiwasi, atakwenda kule ambayo Mungu hataji. Ukiona sura katika Qur'ani ya aya, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, Mungu amefundisha maneno hayo kuwafundisha mitume wake pamoja na Sayyidina Muhammad na Sayyidina Rasul. Haya ni maneno ya Mungu, anatuombea dua, anatufundisha. Rabbana atina, Mungu mwenyewe anafundisha Rabbana atina fid dunya. Sasa ilikuja kwa jamu hapo, Rabbana atina, Mungu tupe. Mungu ndiye yeye na anafundisha yeye, Rabbana atina fid dunya hasana. Mungu aombe yeye alitenda wema katika dunia, anamuomba nani? Anatufundisha wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Vitu vyake vyote anatufundisha tutumie dua tupate na hiyo.
Sheikh, labda
Mnaelewa nini?
nakuelewa.
Naam.
La kumalizia, Albadiri anasomewa mtu ambaye Amefanya nini?
Wallahi hilo naliogopa kulifutwa kwa sababu liko katika mtandao,
Na umeona media.
nisije kujikwaa.